Jamani, awali ya yote kwanza nimshukuru Mungu kwa bonanza hili ambalo sikutegemea kwa visi litakavyokuwa, na niwashukuru wale ambao walioanzisha idea hii. Hii idea ni bora na ni nzuri, na baada ya kuanzisha idea hii ikaonekana mimi kama diwani, naibu meya wa halmashauri, nidhamini shindano hili kwa kutoa vifaa vya michezo, lakini na kwa kutoa fedha kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili pamoja na mipira. Ninachosema, shindano hili la veteran, hili ni shindano la veteran wa barafu, limeandaliwa na wakongwe wa mpira wa barafu. Kwanza tuwapigie makofi. Na umuhimu wake ni kututanisha pamoja. Baada watu wengi hapa ukiangalia umri umeshaenda, kila mtu anafanya kazi zake, mara mwingine yuko huku, mara mwingine yuko huku. Lazima tuwe na sababu ya kukutana ili kwamba kukumbuka maisha yetu, kukumbuka kwetu, kukumbuka na kazi tulizokuwa tunafanya wakati ule. Kwa hiyo hii imetuunganisha, si ndio jamani? Hii imetuunganisha, maana watu wengi wanakutana kwenye misiba, harusi, si sawa? Kwa hiyo kama harusi hakuna na msiba, watu hawakutani. Kwa hiyo walioandaa hii idea kwa kweli mimi nawapongeza na tuwapigie makofi sana. Mwanzo umeenda vizuri. Mimi mwenyewe sijaamini kama litakuwa hivi. Yaani nilikuwa naona inaweza ikawa kitu kadogo kadogo tu. Lakini sasa kwa sababu na mimi ni mdau wa michezo, na nimeona watu wakiongea hapa wanatamani. Wangapi wanatamani bonanza liendelee? Basi limepita. Sasa nitaomba waratibu wafanye bonanza sasa la kata na interkata, yani kata na kata nyingine. Tuna kata za jirani hapa. Tuna kata ya Makurumla, tuna kata ya Mabibo, tuna kata ya Kigogo, si sawa? Tutaanza na kata jirani. Kwa wale waratibu wafanye hivyo kwamba tufanye shindano kubwa sana hapa. Sasa timu ya veterani wa hapa itaundwa kama ya kata, si sawa? Maana nyiwe mmeshajipima. Alafu tufanye sasa ya kata. Ya kata tupate timu ya veterani ya kata. Then tufanye timu ya kata zingine. Baada ya hapo tuta jump kwenye michezo sasa kwa footballers ya vijana wetu, kwa sababu nia yetu pia ni kukuza mpira kwa vijana wetu. Tunaelewana jamani? Tuko pamoja? Kwa sababu mpira achana kuleta furaha, achana kuwa ni afya, mpira ni ajira, mpira ni fedha na uchumi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanacheza mpira hapa lakini hawaonekani, si sawa? Uwezo wa kufanya vizuri hata kwenye timu zetu kubwa. Tunawatangazaje? Kuwatangaza ni pamoja na kuandaa mashindano ya mara kwa mara. Lakini mimi sasa niwaahidi, timu ambayo itaundwa mimi nitaihudumia. Nitaipa jezi za kisasa, nitainunulia viatu vya kisasa vya football wote, lakini nitaandaa vitu vinavyohitajika vya mpira ili kwamba waingie kwenye standard ya kuuzika. Tunaelewana? Hayo ni malengo ya vijana wetu ambao watakuwa mnawasimamiwa na nyie veteran. Si sawa? Kwa hiyo nyie muwe na lengo sasa la kurecruit hawa vijana ambao walioko kwenye kata ya Mburahati ambao tunaweza tukawauza kwenye timu kubwa. Si sawa? Si wapo? Wapo, lakini hawaonekani tu. Kwa hiyo ni lengo moja lingine ambalo nimeona, kwa sababu na mimi ninatoka Mburahati na ni diwani wa Mburahati, kitu ambacho naweza nikakifanya kikawa ni kumbukumbu ni kuandaa timu ambayo inaweza ikafanya vizuri na kuleta sifa kubwa kwenye kata yetu. Na isitoshi, kata yetu ni kata bingwa. Si sawa? Ndio kata ambayo hata wasanii wapo wakubwa. Tuna Mtitu hapa ambaye ni production mkubwa sana wa Bongo Movie. Uongo uongo? Sasa toka Mburahati bana, au sio? Lakini tuna wakina Mike hapa nimemuona, watoka Mburahati, lakini tunao wakina Kidunda. Kidunda yuko wapi? Na alikuwa anacheza mpira, yuko wapi? Ameenda kuoga. Tunao wakina Joti wametoka hapa. Ukiangalia Mburahati imetoa wasanii wengi, na kwenye games Wanaenda. Sasa kwenye upande wa football ndio tunataka na sisi tusiwe nyuma. Si sawa? Kwenye upande wa ngumi tumeweza. Tumepeperusha bendera ya taifa kwa kutokea wapi? Mburahati, na tukaleta ushindi. Si sawa? Kwenye upande wa Bongo Movie tunao ambao wanatengeneza production, ukiangalia unasema kweli hii imetengenezwa na wazungu, lakini ni wazungu wa kutoka Mburahati, wakina Mtitu hao. Si sawa? Tunaweza. Lakini ukiangalia sasa kwenye upande wa vichekesho, sanaa hiyo na matangazo, tunao wakina Joti, si sawa? Ambao wakifanya mambo yao hata ulikuwa umenuna utacheka. Si sawa bana? Wametoka wapi? Mburahati. Sasa kwenye upande wa football hatuwezi kurudi nyuma. Tutawatengeneza kutokea Mburahati. Si sawa? Na ndio maana nikasema of course lazima na mimi nioneshe kama nimetia nguvu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu. Hili ni shindano lenu. Maana watu wanaweza wakasema kule shindano la diwani. Shindano la diwani halijafika. Si sawa? Hili ni shindano la veteran. Ila mimi ni mfadhili. Si sawa? Hawa iko hivyo. Hili ni shindano lenu nyie. Na ndio mmelipanga wenyewe. Wakiongozwa na ndugu yangu pale Chuku Magoli. Maana tumpigie makofi, yeye ndo alianzisha idea hii. Na idea hii sio ya muda mrefu. Idea hii imeanzishwa kiutani. Tulikuwa kwenye msiba, tunaenda kumzika mzee wetu Suja, kaka yangu pale akaanzisha hili wazo. Akaanzisha wazo na wazo likakubalika, yani kwa muda mdogo. Unaona kitu ambacho kina, yani kitu kikubwa kinaanzishwa na watu wachache sana. Kwa hiyo idea yako ulionayo usifiche. Sijui umeelewa? Yani itoe kwa watu. Chukuliwa na watu wawili watatu, na mimi nilikuwepo pale nikasema kuna shida gani? Mimi nitachopu hili. Si sawa? Tufanye. Na leo tumefanya. Na jambo watu wamefurahi, na kwa kweli ni jambo jema ambalo lipo hapa linatuunganisha pamoja. Na mimi nataka Mburahati iwe moto. Si sawa? Tuliahirisha wiki iliyopita, niwaambieni, nilikuwa nimewaalika watu wengi sana. Watu wa mpira. Watu wa mpira, yani watu wakubwa wakubwa wa mpira. Nilitaka waje hapa. Si sawa? Pamoja na mdogo wangu Sunderland alikuwa na yeye awepo hapa. Hata leo alikuwa awepo, amepata udhuru kidogo, lakini wakati wote anaweza kafika, yuko njiani. Si sawa? Tunataka tuitangaze Mburahati, sehemu ambayo sisi pia ndio asili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa tunapata mafanikio lazima tusiende nayo wenyewe peke yetu. Lazima napo tuyarudishe sehemu ambayo tulikuwepo, si sawa? Kwa hiyo mafanikio ya reflect sehemu ambayo sisi tumetoka na tuoneshe mchango wetu kwa jamii. Kwa hiyo mimi nimesema mashindano hayo yataendelea. Nyie ni kupanga utaratibu, mniambie na mniambie vifaa ambavyo vinahitajika. Leo nimeona kuna mapungufu mapungufu hapa. Matibabu pia, kuna spray pia za wachezaji anapokuwa anaanguka au na nini. Andaeni, viandaeni. Nyie hamtoi hela, mimi nitanunua. Si sawa? Si nimeamua kusponsor hiyo ili kwamba yani hata atakayetutembelea aone hawa watu wako profession. Si sawa? Mtu anapenda kusapoti kitu kizuri, hapendi kusapoti kitu ambacho hakijanyoka nyoka. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi nimesema nataka nikuze mpira kwenye eneo letu la Mburahati na naamini tutakwenda zaidi. Sasa wale waandaaji wataandaa sasa kwenda mbele zaidi, na nilikuwa nimemuinvolve mbunge Mheshimiwa Waziri, lakini akatoa udhuru kwa sababu sasa hivi ameanza vikao vya kamati ya bunge, na yeye kama anaweza akawa na mchango, sababu si waziri na ni mbunge wetu, si sawa? Kwa hiyo hatuwezi kumwacha, na baada ya hapa clips hizi tutamtumia ili kwamba aone, kwa sababu na yeye ni mdau wa michezo, ni mdau wa maendeleo. Tunataka tuhakikishe kwa maana ya Mburahati kuwa ndio sehemu center. Tumebarikiwa na uwanja mzuri na tuna eneo nzuri la kufanyia michezo, si sawa? Sasa kwa kusema haya, ni muda wa zawadi. Hii ndio timu ya ushindi ya Veterani Barafu. Mtu apige makofi. Lakini kwa ufupi hawa wote ni wamoja, ila wamejigawa katika sehemu kuu mbili, na tulifanya hivyo ili kwamba tunogeshe haya mashindano.
Kwa sababu lazima zawadi zitolewe na lazima hilo kundi lijigawe mara mbili. Baada ya hapa itarudi kuwa timu moja na baadaye mambo mengine yataendelea. Na hizi jezi zitavaliwa hapa hapa, tutapiga picha ya pamoja. Lakini kuna mtu aliyotoa wazo, nilikuwa nafikiria hapa. Chuko alitoa wazo na yeye tutampa zawadi. Alafu kuna referee amechezesha vizuri na yeye tutampa zawadi.
Asante mheshimiwa diwani.
Kwa sababu
Zawadi maalum kwa Chuku Magoli, Chuku Magoli. Chuku Magoli popote ulipo.
haya tunaanza kutoa zawadi sasa hii yenyewe.
Zawadi maalum sana kwako.
Asubiri sasa, standard kabisa ambaye utatumika kuchezea mpira hapa na hata kuchezea mpira nje ya Mburahati ya mashindano.
Subiri.
Ya ni competitive competition ball. Hii ni mpira wa na tutatoa 100,000 kwa maana ya mshindi wa kwanza. Lakini tutatoa jezi ambayo ni full jezi ambayo ina ni full kit, ni full kit, ni jezi ambayo ni full kit na imeandikwa Mburahati Barafu Veteran FC. Kwa hiyo ni jezi, ni uzi wa kweli. Na nyewe mnajua sisi ni watu gani kwenye jezi, si ndio? Hiyo haina shida. Kwa hiyo tunatoa hii jezi maalum. Ni jezi ambayo ina hadhi ya veteran, sio jezi ya kuogota ogota. Hii jezi imeagizwa England, Uingereza, kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya kuwaheshimisha veteran wa Mburahati. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza veteran wa Mburahati watavaa jezi ya kutoka Uingereza na football yenyewe. Sio jezi ya mtoto. Mimi mwenyewe nina jezi yangu hapa tayari nishaiandika mpaka nyuma Yengas. Kwa hiyo baada ya hapa nitabadilika na mimi. Nitaivaa jezi yangu na huu utakuwa ni mtoko wa Mburahati. Mkabidhi rasmi sasa.
Mzigo umeenea, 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 umeenea. Umeenea, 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 umeenea.